2016 nilikuwa na dawa ambayo imetokana na masters, nilikuwa haina jina, lakini nilikuwa nimefanya utafiti, nilikuwa inatibu sana TB na magonjwa ya vimelea. Nikaitwa Ujerumani, ikawa ni mojawapo ya tafiti ambazo zilikubalika kutoka Afrika na Ujerumani. Kwa hiyo huu mti ambao nilikuwa nimeufanyia utafiti ilikuwa ni sehemu ya collaboration na Wajerumani, na walikuwa interested ku develop dawa ya TB. Ukiangalia matatizo ambayo yanaikabili Afrika na Tanzania ni mengi sana. Sasa kuna TB ambayo iko muda mrefu sana na inaathiri sana watu ambao tuseme wana maisha au lishe duni au kinga ya mwili inaposhuka, TB ndo inashamiri au inakushambulia zaidi. Lakini ukiangalia katika jamii zetu kuna miti mbalimbali. Afrika tumejaliwa miti mingi. Tanzania tuko upande wa tropic. Nchi za tropic kuna jua la kutosha. Kwa sehemu ambayo kuna jua la kutosha, kwa hiyo miti na mimea inaota kwa wingi, tofauti na maeneo mengine ambayo sio tropic kama huko Ulaya na Marekani. Sasa ndo hili nifanya nitafute dawa ya TB ambayo inasababishwa na vimelea vinaitwa Mycobacterium tuberculosis. Lakini kuna magonjwa mengine kama ukimwi. Sasa haya magonjwa ya ukimwi au HIV ni ya muda mrefu, tangu miaka ya 80 HIV ipo. Sasa kwa nini useme tutafiti kuhusu ukimwi au tutibu TB? Watu ambao wana HIV wana hatari kubwa ya kupata TB, kwa sababu TB, vimelea vya TB viko hewani, kila mahali vipo na unavipata kwa njia ya hewa kama ilivyo corona. Lakini anayeugua TB ni yule ambaye kinga yake ni dhaifu. Kwa hiyo mtu mwenye HIV ana riski kubwa ya kupata TB, au mtu ambaye lishe yake ni duni au ana mlo wake ni duni anapata kirahisi TB. Ndio maana unakuta vijijini ambako maeneo mengi watu hawapati mlo kamili wanaugua sana TB. Watu wenye pneumonia au asthma, haya ni magonjwa ya mfumo. Pneumonia ni magonjwa ya vimelea. Kuna matezi au tonsils watu wanaita. Haya ni magonjwa pia ya bakteria au ya vimelea. Sasa kwa nini nimehusianisha haya magonjwa? Haya magonjwa ndo nilitafiti wakati nafanya masters, na ndo huu mti ambao niliutumia ulionyesha uwezo mkubwa kutibu hivi vimelea. Kuna vimelea vingine ambavyo nilifanyia utafiti kwa kutokana na mti huyu. Kuna vimelea vya bakteria kama wanaoeneza, wanaosababisha UTI, bakteria wanaosababisha magonjwa ya tumbo, kina Shigella flexneri, kuna Salmonella species kama Salmonella typhi wanaoeneza typhoid. Hao wote nilifanya majaribio kwa level ya maabara, na nyingine zilikuwa ni clinical isolates kwa wale ambao wako huko food wanajua zaidi. Kwa hiyo nilikuwa ni vimelea ambavyo vimetolewa kwa wagonjwa mahospitali, nikajaribu, dawa ilikuwa inafanya kazi. Kuna vingine ambazo kama fungus, vimelea vya fungus ni vigumu sana kutibika. Ndio maana unakuta mtu kama ana fungus za miguu au za vidole au za sehemu nyeti haziponagi haraka. Fungus mara nyingi ni sugu sana. Kwa hiyo ukipata dawa ambayo inatibu fungus, yani ni bahati sana, kwa sababu hazitibiki. Na ndio maana dawa nyingi tunasema ni topical, za topical application, kwamba sio za kunywa, ni za kupaka, kwa sababu ya huo usugusugu wake. Kwa hiyo hii dawa pia tulitesti kwa vimelea vya fungus kama hivi Candida albicans ambayo ndio hiyo inaeneza fungus za miguu na za sehemu za siri. Lakini kuna fungus wengine kama Cryptococcus neoformans, hawa pia wanashambulia sana mfumo wa hewa. Na wengine pia unaona vimelea vya fungus pia vinaendana sana au vinashambulia watu wenye upungufu wa kinga mwilini. Watu wenye HIV mara nyingi unakuta wanapata vitu kama mapunye, vitu kama nini. Sasa haya ni magonjwa ya fungus. Kwa hiyo ukitibu haya pia unakuwa umemrahisishia mtu ambaye anaumwa HIV kuwa na hali nzuri zaidi, kwa sababu haya magonjwa ya fungus pia ni sugu sana. Lakini ni sugu kwa dawa zipi? Tumebezi zaidi kwenye dawa za kisasa au tiba ya kisasa, tunasema modern hospital. Kwa hiyo hizi za asili tumeziacha. Miaka ya nyuma mababu zetu, bibi zetu huko walikuwa wanaugua, walikuwa wanatumia miti. Tunayo miti mingi kama nilivyosema, miti mingine ni mikubwa, mingine ni herbs tunaita, nyingine ni shrub, vingine ni vidogo, ni viclimber. Kila kimoja kina chemical compound ambazo zinafanya kazi kwa namna tofauti. Kwa hiyo wazee wetu walikuwa hawajasoma hii elimu ya darasani, lakini walikuwa na uwezo mkubwa na kujua kwamba kiasi gani itafanyika, hii dawa itumike vipi, kwa kunywa, kwa kupaka, kwa kujifukiza, na itumike kwa kiasi gani, na hakuna mtu alikuwa anapata madhara. Lakini sisi tulipoleta uzungu au usasa, Tukaziacha hizo dawa kwa kuamini dawa ambazo ziko kwenye packet nzuri, vidonge ambavyo vimekuwa packed vizuri, vimewekwa vitu vizuri, tukaziamini zaidi. Kwa hiyo mtu anapokuja akakuletea dawa ya asili kwamba chukua majani ya chemsha utapona, ni ngumu sana kuamini, kwa sababu elimu ambayo tumeipata kwamba vile vya asili ni vichafu au havifai imeathiri vizazi na vizazi. Kwa hiyo hata mtoto leo ukimwambia kunywa kidonge atakunywa, lakini ukimpa dawa za asili haamini, anaona kama unampa uganga. Kwa hiyo kutumia tiba asili sio uganga wa kienyeji au sio imani za kishirikina, unless kama unaambiwa kwamba kaa hapo sijui tuongeongee maneno gani ndio utapona, hiyo ndio kishirikina. Lakini hizi tiba asili zimeendelea sana kwa wenzetu. Angalia wa China, angalia Wahindi, hata ukigugo sasa hivi kuna dawa nyingi sana na wameendelea sana na wanauza. Hata hapa Tanzania kuna hospitali nyingi za Kichina. Sio kwamba wanaleta dawa kutoka China. Miti mingine wanaichukua hapa hapa na mingine tunawaonyesha sisi wenyewe. Wanaenda wanaweka katika namna nzuri, tunatumia, unaambiwa tiba hii laki ngapi, unatoa. Lakini ukiambiwa hapa dawa ya asili ni 5,000, 10,000, elfu ngapi, unahisi kama ni uchafu. Lakini Mchina akikuuzia 100,000 unasema yes, kumbe ni mwarobaini huo kauchukua kauweka vizuri, au ni mmea fulani kauchukua kauweka vizuri. Kwa hiyo ndio maana tumekuja sasa kupitia huu mradi kuonyesha kwamba hivi vitu sio kwamba tunachukua tu. Kuna science ambayo tumeifanya humo, kuna majaribio ambayo tumefanya, kuna tafiti tumefanya kuhakikisha usalama na uwepo wa vimelea ambavyo vinafanya kazi, kama vile zile dawa za hospitali ambazo unazitumia zimekuwa packed vizuri kwenye vidonge, kwa sababu kwenye kile kidonge sio kidonge chote ni dawa, nyingine ni keria tu, inawekwa vitu vingine kwa ajili ya kufanya kidonge kiweze kukaa katika ile hali. Hapo mwaka jana 2020 ndo nilianza kutengeneza hii dawa kuwapa watu ofa. Watu wakawa wanatumia wanapona, wanatumia wanapona, lakini sikuwa kwenye package. Nampa mtu labda kwenye kikombe. Baadaye kuna mtu akawa anachukua, kumbe anaenda kuuzia watu. Baadaye akaona biashara imenoga, ikabidi aniambie kwamba naomba uwe unapaki kwenye chupa uniuzie hata kwa bei ndogo. Ikawa pia ina maswali kwamba hii dawa inawezaje kutibu magonjwa mengi? Hii dawa itakuwa feki. Mbona kila kitu inatibu? Sasa kwa wadau wa dawa na wanatildo ambao unajua ni TIRDO, lakini upande mwingine ni wadau, ni wanajamii, mnatumia dawa za asili. Au mwingine kama hatumii, ni muda wa kutoa elimu kwamba ili tutumie hizi dawa kwamba zinafaa. Sio Coviba peke yake, hata dawa nyingine, na hata mwingine anaweza kaja na dawa yoyote. Kwa hiyo hapa kwa nini inatibu vitu vingi? Kama nilivyosema, wakati wa masters nilitest vimelea kama zaidi ya 10. Kuna bakteria, kuna fungus, vyote hivi vinatibu magonjwa mbalimbali. Lakini ukifanya analysis ya hii dawa au compound ya ile, nilifanya extraction kwa kutumia methanol na vitu vingine. Lakini sasa ukifanya analysis kwenye hii Coviba dawa utakuta kuna compound kuu 4 ambazo zote zina asili ya dawa, zinafanya kazi. Kwa sasa kila compound kati ya hizo 4, kila moja ina kazi yake. Lakini kati ya compound zote 4 kuna moja tunasema kuna kazi kubwa, ina antioxidant. Sasa ukikuta compound ina kitu kinaitwa antioxidant, antioxidant inafanya kazi kubwa sana, kwa maana kwamba zina boost kinga ya mwili, lakini pia zinaenda kupambana na vitu vinaitwa oxidative stress, ambazo hizo zinaitwa reactive oxygen species, zinasababisha madhara mwilini. Kwa hiyo kinachoweza tu kuiondoa hiyo hali ya oxidative stress ni kuwa na antioxidant. Kwa hiyo mwili usipokuwa na antioxidant ya kuzuia kwenda kubalance hizo oxidant na hizo reducing agent, lazima utapata shida. Sasa itategemea ni wapi zimezidi. Kama ni kichwani utapata shida kichwani, kama ni ngozi itaenda hivyo. Kwa hiyo hata kama haujaugua, tumia sana miti dawa au tiba asili, kwa sababu zitakufanya seli zako ziwe active, uwe kijana kila siku, hata pasipo kumeza hayo mavidonge ya ghali, kwa sababu tunakula hivi vitu natural. Kwa hiyo ukiona hapa hii dawa ina phenols, ina flavonoids, ina coumarin. Ukigugo kazi za coumarin utaziona, ukigugo kazi za flavonoids utaziona. Phenols, kuna pheno mbili kwenye hii dawa ambazo nazo zinafanya kazi, ni antimicrobial pia ni antioxidant. Kwa hiyo hilo ni jibu kwamba kwa nini dawa inafanya kazi nyingi sana.